Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda liyudhhirahu dini ala dini kullihi, liyudhhirahu dini ala dini kullihi. Wallahu alladhi khalaqa sab'a samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ala al-arsh. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zanguni, nawaletea babu kubwa namba 2 ya uchawi ama maajabu ya njugu mawe. Wadau wengi mna kiu ya kujua zaidi matumizi zaidi ya njugu mawe nyeusi. Je, ni unajua nakuleta nini leo? Nawaletea limbwata ya njugu mawe nyeusi. Limbwata ya njugu mawe nyeusi ambayo hii nitoe angalizo, ni special kwa kina mama, kina dada, bibi, shangazi, mashemeji walioko kwenye ndoa ambao waume zao ni vicheche, waume zao viruka njia, miguu na njia, hawajatulia, mtu na mademu kibao kila kona. Sasa hii ni kwa ajili ya kumsaidia ndoa yake itulie. Ndoa nyingi zinayumba, zinayumba sababu ya michepuko. Sasa hii ni kumtuliza mume atulie ili aweze mke naye aweze kufurahia ndoa yake. Hii special nawapeni nyinyi wakina mama, na sitoi hii kwa lengo la kumfanyia mtu tumadi mtu ili hapo dhima itakuwa ni ya kwako. Eti unamfanyia bwana wako wewe mwanamke upo kwenye ndoa unamfanyia bwana wako nje ama si nini? Hapana, hiyo hainihusu. Nakupa kwa sababu umtulize mumeo, kusaidia hii ili umtulize mumeo, lakini ni hatari sana. Nitoe angalizo kwamba ni hatari jinsi ilivyokaa tu. Kwanza tiba dawa yenyewe kaki hatari hatari. Nitataja hapa kuna baadhi ya vitu vingine nitaangalia busara na hekima. Mimi nikuombe tu kama sadaka hii ambayo mimi nakupa wewe, basi na wewe toa sadaka kwa kusubscribe. Kisha ukishafanya hivyo, share linki ya video hii iwafikie wengi ambao unawajua. Share link ya channel hii iwafikie wengi ambao unawafahamu. Kufanya hivyo utakuwa umetoa sadaka kubwa sana, na Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako yanayokusibu. Fanya wepesi katika mambo yako tunayataka ya kheri, Mungu atakupa kwa wepesi mkubwa kabisa. Na shari zako zote zinazokuandama Allah ataziondosha na kuepusha nazo kwa nusura kubwa kabisa. Amin. Haya, twende. Twende. Limbwata ya njugu mawe nyeusi. Kumbuka kila step njugu inatumika ni moja tu. Tafuta njugu mawe nyeusi, iandae vizuri kabisa. Tafuta kitambaa keupe kidogo, ifunge kitambaa, kisha ning'iniza kauzi fulani hivi kwa nje, kauzi fulani karefu kidogo, nishone kauzi keupe kaning'inie. Ile bwana njugu mawe hii kuna sehemu unakwenda kuiweka, kuna sehemu unakwenda kuiweka, kuna sehemu unakwenda kuiweka njugu mawe hii. Nitasema ama sitasema? Tangalia vitu viwili hivi, nifiche mti wa kuchanganyia ama nifiche wapi unaweka hiyo njugu mawe nyeusi. Unaona, kuna sehemu unakwenda kuiweka kwa muda wa siku 7, ambako ni muhimu sana hiyo sehemu. Ukirudi sasa, unaichukua njugu mawe yako baada ya siku 7, unaikausha hizo, unaichoma au kama utaibanika, vyovyote vile, cha msingi tu ikauke, iweze kutwangika, iweze kusagika. Kwa utaisaga na iwe unga. Kisha utachukua mti mmoja unaitwa inama ni kuchume, inama ni kuchume. Hii miti dawa hiyo inapatikana huko. Ukigusa mti wake unajikunja nywii, baada ya muda unajikunjua. Ukigusa unajikunja nywii.
Baada ya muda ukiondoka, unajikunjua. Baada ya muda fulani unajikunjua. Ule mti inama nikuchume. Ni mti hatari sana hata kumwinamisha mtu. Hii ni hatari sana hii, sababu hii mwanaume atakuwa kama fala vile, usipoangalia, ukizidisha sana utampelekesha unavyotaka, utampelekesha unavyotaka, utakuwa na mamlaka wewe ya kumwamrisha. Yaani lengo nakupa ili atulie. Sasa usifanye jeuri sasa, jeuri sasa utaka sasa umpelekeshe, umwamrishe, umwamrishe. Silikusudii hivyo kuchukua mamlaka hayo. Ukifanya hivyo mamlaka hayo ya mume, ukichukua mamlaka ya mume, hapo umeingia katika dhima kwa Mwenyezi Mungu, sababu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu, kitabu chetu Qur'an kinasema arrijalu qawwamuna 'ala nisai, na sio an-nisai qawwamuna 'ala rajuli, sio an-nisai qawwamuna 'ala rajuli, ni arrijalu qawwamuna 'ala nisai. Wanaume ndio wenye mamlaka juu ya wanaume, no, juu ya wanawake. Wanaume ndio wenye mamlaka juu ya wanawake. Kwa kujipa mamlaka, sababu sasa ushamtia madawa, ametulia na kupenda kweli kweli. Sasa unataka sasa umpelekeshe jeuri, utaka mtawale, hapo utapata dhambi na utapata dhima, kesho akhera utakuulizwa. Fanya kwa ajili ya mapenzi, atulie, akupende basi. Ukitia wa mtu hiyo ina maana kuchume, kweli atainama, atatulia ndani. Tumia katika kumtuliza na sio kunuia kwa masawi chini ya nyayo yako, chini ya miguu yako mtawale, hapo utapata dhambi. Mimi katika dhima hiyo simo. Simo katika dhima hiyo, sababu ukinuia hivyo ndivyo itavyokuwa kweli, atakuwa kama kondoo kwako. Lakini nuia kumtuliza kimapenzi, kama ule mti unavyoinama, basi naye ainame, atulie. Atuwe mtulivu kwa sababu mapenzi, atulie kabisa, ainame, aache vurugu za kutafuta watu wengine nje. Lakini ukinuia kumuinamisha kabisa awe chini yako kitawala, hapo dhima hiyo mimi nimejivua duniani na akhera, itakuwa ni dhima yako mwenyewe. Haya, naendelea. Basi ile njugu yako ushachukua, ushaisaga, changanya na huo mti wa inama nikuchume. Basi unakuwa unachukua kidogo kidogo, unamwekea kwenye chakula ama kwenye juisi, anakula. Kila kija kwenye chakula unachukua kidogo, unamwekea kwenye juisi, anakula. Fanya kama siku 3 unasikilizia, ama siku 7 mfululizo unamwekea, basi afu acha uone matokeo ya dawa yanafanya yanakwendaje. Siku 7 mfululizo umewekea kila siku kwenye chakula ama kwenye juisi ama kwenye mboga, nyunyiza kile kadawa, nyunyiza ale, utaona maajabu, atakupenda, atachanganyikiwa, atavurugwa, hatutaka kwenda mbali na wewe tena, atamani muda wote, muda wote na wewe. Usizidishe sana. Ukizidisha sana, hata kazini atakuwa haendi, hata kazini atakuwa haendi. Kwa weka kidogo kidogo, kidogo kidogo, unamwekea, inapita siku mbili tatu, unamwekea tena, inapita siku mbili tatu, umewekea kama mara 7. Lakini ukimwekea mfululizo kila siku 1 2 3 4 5 6 7, hatari sana. Anaweza hata kazini asiende kwa mahaba, yani jinsi anavyochanganyikiwa na wewe. Nakwambia chooni nakupeleka, sokoni mtenda wote, dukani mtenda wote, gengeni mtenda wote. Itakuwa kidogo mtihani hapo, mtihani kidogo itakuwa sawa, ni mtihani sasa. Kwa hiyo usizidishe kipimo. Unamwekea pumzika siku 1 2 3, unamwekea tena. Kwa hiyo unamwekea mara 7 kwa staili ya kupumzika siku 1 2 3 unaweka. Hivyo siku 1 2 3 unaweka, tatu yake unaweka. Hivyo hivyo tatu yake unaweka mpaka timie mara 7. Ukiona hapa ashakamatwa, hata mara 3 mara 4 ashakamatwa hapa atashamshika, basi sitisha hapo, usiweke tena. Maana hapa inatosha, mimi naona hapa sasa majibu shayaona yanatosha, basi usiweke, sitisha. Ulipofikia ishi hapo hapo, ukizidisha bana ni hatari. Kwa hiyo njugu mawe nyeusi sage, changanya na unga wa inamani kuchume. Lakini njugu hilo unaweka wapi? Hapo nimeficha. Nimeficha kwa sababu nimeficha kwa sababu jamani, sauti yangu haiko vizuri kidogo. Haipo vizuri, kuna bila kikohozi vikohozi na nini. Sauti yangu haipo vizuri. Nimeficha kwa sababu ukitaka nataka nione watu ambao wako serious. Watakaokuwa serious ndio ambao watakuja inbox, wananitafuta au nitawaelekeza. Nione ambao wako serious. Nimeacha kutaja unaweka wapi hiyo njugu mawe hizo siku 7, ili nitaka watu serious kabisa.
Sababu ukinipigia nitakuuliza maswali mawili matatu, kisha tutaelewana. Kisha baada ya hapo nitakwambia nini cha kufanya na unaweka wapi. Lakini naweka wazi kabisa, sitakutajia bure, sababu hali kidogo ya dawa sio mchezo. Kwa hiyo ukija nitakwambia utoe sadaka ya hiyo dawa ili ifanikiwe. Nitakwambia kabisa toa sadaka utakayojaliwa wewe, uwezo wako ulikuwa ndani ya uwezo wako. Basi sadaka hiyo ukitoa, basi nakutajia. Ukiwa na mashaka yako sadaka yako italiwa, basi usije. Nadhani hapo nimeeleweka. Ukiwa na mashaka kwamba sasa nimrudishie sadaka yangu bana, akila je, basi wewe usije. Tunaaminiana, aje ambaye mwenye imani, sababu sisi tunafanya vitu vingi kwa imani, tunawafanyia watu visomo, dua, wako nje ya nchi, huko Canada, Abu Dhabi huko, wapo zao huko nchi zingine mbalimbali. Mtu mnazungumza naye anatuma gharama zake, unamfanyia, na anashiriki kwa njia ya WhatsApp, anapiga kwa njia ya WhatsApp, ule muda wa dua anakuwa online kwa njia ya WhatsApp, anasikia dua yake inafanyika, anamwambia weka nia, anaweka. Kwa hiyo hii vitu ni imani. Kwa hiyo ili nikutajie, ukija sharti kubwa utatoa sadaka utajaliwa wewe. Bana, mimi nakupa sadaka yangu, bana nakupa shilingi fulani, basi mimi nakutajia bana, weka sehemu fulani, sawa. Lakini hii nasema ni kina mama tu, kina mama tu. Ni wanaume ya kwenu ipo, nitawaelekezeni. Nitatoa darasa la wanaume na wewe jinsi ya kumpiga limbwata mwanamke nitakutoleeni. Kwa hiyo sasa hiyo ibakie kwa hivyo, sawa eh? Sitaji hapa sababu watu wasije watu wakafanya watu wasiostahili wakafanya na ikaleta madhara katika jamii. Ndio maana sijataja unaweka wapi hiyo njugu mawe, sawa. Kwa hiyo ukija nitakutajia unaweka wapi, lakini sharti uje na sadaka. Na pili uwe umesubscribe. Sharti la kwanza uwe umesubscribe, la pili ndio uje unitafute. Kisha ukinitafuta uwe umeandaa sadaka yako utakayokuwa umejiwezesha, umewezeshwa wewe. Nitakutajia vizuri kabisa. Alafu kafanya, utanipa matokeo mwenyewe, utanipa matokeo. Basi hii niseme nimeishia hapa kwa leo somo hili. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.